Linatokea tetemeko na sio siku moja, yani usiku limetokea, asubuhi limetokea, wanashangaa haya matetemeko yanatokea wapi? Kwa hiyo ndugu zetu kutokea Shinyanga pale Kahama wakaona sio mbaya, inabidi tuiombe serikali ije ifanye utafiti, haya matetemeko ni ya matetemeko yale ambayo tunayajua, au inawezekana kuna hivi kuna matetemeko mengine yanaweza kusababishwa na kitu kingine chochote, au mambo yakoje? Ni kwamba wakazi wa kata ya Ulowa wilayani Kahama mkoani Shinyanga wameingiwa na hofu baada ya matetemeko kujitokeza mara kwa mara, hali ambayo inatajwa kuathiri kupitia nyumba zao pia kubomoka na kuwa na nyufa. Kwa hiyo wanaiomba serikali ipeleke wataalam pale pia kwa ajili ya kuangalia hili jambo limekaaje, maana hii mitetemeko kama hatuielewi hivi, umeona bana.
Lakini hapa mtikisiko ni kila siku ya Mungu. Jana asubuhi limehunguruma mimi mwenyewe mpaka vipi nikaamka kuangalia ukuta wangu na mimi umepasuka, lakini haujaanguka.
Hili tetemeko la leo lilikuwa ni maajabu, hata ungekuwa wewe hapa mliposimama nyewe wageni, likilia kama lile la asubuhi, hapa hamna mtu atakayesalia hapa.
Tunaomba waje wataalamu wapime, ikiwezekana tuhame, kwa sababu tetemeko hili limekuwa kila siku.
Likitokea jambo kama hili, sisi serikali tunawaita wataalamu waje wapime wenyewe. Mimi mwenyewe niko hapa, imepita mara tatu, lakini Chambo huko mara mbili. Nikiwa hapa mimi napewa taarifa Chambo limetoka, hapa limetoka, pale nilipokuwa pale limetoka. Sisi serikali tunasema kwamba kwa maelezo ya wataalamu wenyewe, ule mkurugenzi mwenyewe wa GST anasema kwamba hilo ni tetemeko.
BT Busy Traffic.
Ripoti kutokea Shinyanga maeneo ya Kahama ambapo wananchi wamehamaki kutokana na kwamba wanaona ya kwamba mbona tetemeko lilitokea jana usiku, leo tena asubuhi limetokea. Inabidi tuite serikali hapa bana, Mambo yanaendaje hapa na masuala mengineyo kama hayo. Ni moja kati ya ripoti ambazo zimezua gumzo kweli kweli kutokea Kahama pale. Maoni yako ni yapi pia kupitia 0655956466? Tunajua kabisa kwamba bunge la bajeti linaendelea na ni bunge la 12 mkutano wa 7. Leo ni kikao cha 9 au cha 10? Utaniambia ndugu yangu.
BT Busy Traffic.